Bado mimi nasema mtuombee sisi madereva wa trucks. Sababu gani mimi nasema mtuombee? Kwa sababu ya hii. Dereva wa truck unaweza kuwa wewe ni Mkristo, wewe pengine ni mtu wa Catholic ama dini gani haieleweki. Unaweza ukatoka Mombasa umetumwa mahali ingine kupeleka mzigo. Unajua unaweza kusafiri hata miezi 3 bila wewe kwenda kanisani, ama hata unaweza ukasafiri miezi 4 bila wewe kwenda msikitini, kwa sababu mahali penye utasimama unapata kanisa hakuna, ama pia kanisa yenye iko hapo sio ile wewe unaendanga pale. Pengine ukiwa Catholic unapata hapo Protestant, na mahali ingine unaweza kwenda kanisa haziko. Unaweza kusimama mahali kama porini, ama umeharibikiwa porini, hakuna kanisa pale. Sasa ukiwa katika hii kazi, sio lazima wewe ukuwe ni mshirika wa kanisa fulani ati ni hiyo pekee. Kama ni kuomba Mungu, omba Mungu popote tu, kwa sababu hiyo shughuli yako kufikia kwa kanisa yako, pengine jamii yako ndio wanaweza kuendanga kanisa fulani wakikuombea. Wewe mwenyewe unajikuta wakati ya watu kuomba ukiwa mahali ingine mbali. Ndio pia kuna msemo wanasema msafiri kafiri, kwa sababu mara mingi huyo msafiri anajikuta hayuko mahali pako penye yeye amezoea kwenda kuomba Mungu. Sasa ndio mimi nasema jamii yetu, wale ambayo wako nyumbani, mtuombee sisi, kwa sababu sisi mara mingi tunajikuta hatuko mahali penye inastahili sisi kuomba. Wacha nikupe mfano. Unaweza kutoka Mombasa mzuri, ukifika katikati between Voi na Mtito, hapo kwa porini hapo gari ikaharibika hapo. Spare wanasema paka ifatwe. Pengine yule wa kuleta spare pia naye anaweza akakaa hapo hivyo, hata unaweza kukaa hapo wiki 2 ukiongojea spare. Sasa ndio hivyo, shughuli ni kama hiyo. Sasa hapo porini ni wewe tu uombe Mungu vile unaomba, sio lazima uende kanisani ama uende msikitini. Ni kuomba Mungu tu, ndio hivyo hivyo. Ndio sababu wanasema msafiri kafiri. Sasa hizo ndio baadhi ya zile changamoto ambayo watu wanapitia. Unajikuta wewe hauko katika ile hali yako ambayo wewe umezoea. Kama ulikuwa umezoea kwenda kanisani kila siku, itabidi kanisa utaenda, pengine kanisa yenye itapatikana, ama wakati mwingine hata hautakuwa unaenda. Na kuna watu watakulaumu na sio kupenda kwako, ni hali ya kazi. Sasa nasema vijana wenye wanataka kujiunga na hii kazi, hii kazi sio raha sana vile. Hii kazi iko na changamoto mingi, na hizo changamoto mpaka wewe uvumilie, ujue. Na ukitaka kujua changamoto zingine ambayo mimi siwezi nikasema hapa hivi, fuata mimi kwa YouTube, nitakuambia changamoto zingine ambayo ni mingi zaidi. Okay, kwa leo ni mimi tu Papa Idewa, tuzidi kuwa pamoja. Okay.